Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Tena kwa siku ya leo nataka niwafundishe kutofautisha Yesu Kristo mwana wa Mungu na Bwana Mungu aliye juu mbinguni. Bwana Mungu aliye juu mbinguni alikuwepo. Yesu Kristo mwana wa Mungu alitumwa na Mungu aliye juu mbinguni. Hapo zamani kulikuwepo miungu, kulikuwepo na mabwana wami. Sasa kipindi Mungu amemtuma, kumbuka ya kwamba hawajaandika tarehe na mwezi na mwaka, wameficha. Lakini mimi Mungu aliniambia alimtuma, alizaliwa kama ulivyozaliwa wewe, lakini yeye alimtuma akaweka uwezo. Sasa kwa sababu amekuwa Bwana wa mabwana, walikuwepo mabwana, walikuwepo miungu, ama Bwana wa mabwana na miungu walikuwa au vilikuwa havina uwezo kumshinda nani? Kumshinda Yesu. Na vyenyewe vilikuwa havibariki, vilikuwa havitendi miujiza kama ile miujiza Yesu alifanya. Ndio hapo sasa ya kwamba Yesu ni Bwana Mungu, Bwana Mungu Yesu Kristo mwana wa Mungu, kwa sababu amekuwa Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Yesu Kristo, na kwake unapona. Ndio pale wanasema ya kwamba Yesu anaponya, Yesu anabariki, kwa sababu walibarikiwa na wengi walipona kwa juu yake. Mnisikize vizuri. Huwezi kufika kwa Bwana Mungu aliye juu mbinguni kama hujaongozwa na yeye. Sasa kuna watu wengi wako kwa ile level ya Yesu, yeye ndiye anawatawala, anawaonyesha, hajawafikisha kwa Mungu aliye juu mbinguni. Ndio maana wanasema Yesu ndio Mungu wa mbinguni. Sasa kama mimi nilivyoitwa na Mungu mwenyewe aliye juu mbinguni, ndio maana najua haya yote. Ndio maana hapa nawaelimisha kwa bure ili mjue ukweli, kwa sababu Mungu sio wa mimi peke yangu. Mungu ni wa sisi wote. Nadhani hapo mmejua kwa nini Yesu aliitwa Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Yesu Kristo. Kwa sababu kulikuwepo miungu, hadi leo kuna miungu. Sasa watu wengi wanasema, oh, unajua Mungu aliye juu mbinguni ana majina mengi tofauti. Je, hiyo miungu ina majina ngapi? Mimi jina nimepewa ni El Elyon, Most High God. Sijapewa Yahweh, sijapewa sijui Al Shaddai, sijapewa wengine, kwa sababu kulikuwa miungu na hiyo miungu ilikuwa na majina. Lakini kwa sababu watu wote wanasema Mungu, Mungu, ndio wanasema hao majina yote ni ya huo Mungu. Eti amejibadilisha badilisha. Mimi sijapewa majina mengine, nimepewa hilo jina hilo. Na sijalipewa mimi peke yangu, kuwa lilikuwepo. Ndio maana naitumia, kwa sababu ndio nimepewa hilo jina.